Siku tatu zimepita na pesa zangu bado hamjanirudishia. Sasa leo nimekuona, naomba mnirudishie pesa zangu ili nyinyi muendelee kubaki na yule mwanamke mnaofanya kazi ya kupokezana mara huyu mara huyu, mara rafiki ya mtu mara rafiki ya mtu. Sawa? Sasa leo hii nakupeni siku hizi tatu, na wewe nahitaji mniregeshe pesa zangu ili mimi nikuacheni yule mwanamke muishi naye.
Mbona sikuelewi bro? Mara ya kwanza uliniambia kuhusu mimba ya rafiki yako ama yako, na sasa hivi unasema tukulipe pesa zako ili tubaki na mke wetu. Bado sikuelewa vizuri unamaanisha nini?
Asante. Sasa ngoja nikusanue au nikwambie kitu ambacho wewe ulikuwa ukijui. Yule rafiki yako Shadow ndio anatembea naye mkeo, na ndio maana ni siku hiyo nilomfuma nikaja kukuambia, kukuuliza wewe kwamba ile mimba ya kwako au ya rafiki yako, baada ya kumfuma akiwa anatoka na mkeo ndani. Sawa? Sasa muda huo mimi sina, na wewe nakuagiza na nakwambia nakupeni siku hizi tena tatu, ukamwambia huyo mwezio muchange munipe pesa zangu. Oya, kama mkunipa hizi siku tatu zimepita, nitakachokuja kukifanya kwako utakuja kuniona mbaya.
Lakini moyo hauponi tena. Talaka ya mwisho
Na maana Shadow ameamua kutembea na mke wangu.
wa maumivu yasiyoisha. Talaka ya mwisho. Upendo wangu uligeuka kivuli, nilikupenda lakini hatima ikawa.
Mume wangu, mume wangu,
Vipi? Mbona tunamshana kama hivyo?
uliondoka hapa ukiwa hujaniambia ukweli na ukaamua kuondoka bila kunipa jibu langu, na nimekuja kukuamsha ili unipe jibu langu ambalo swali uliondokea jibu lake ndo nalitaka.
Hivi ukweli gani unaohitaji wewe malaya? Au jibu lipi unalohitaji wewe? Na kuhusu kutembea na Shadow au? Eti nakuuliza, nijibu basi.
Mume wangu,
Yaani siamini kabisa. Hivi wa kutembea na rafiki yangu, wa kutembea na Shadow kweli?
hapana mume wangu, sijafanya vile kwa kusema labda nimempenda Shadow, ila nimefanya vile kwa kutaka kujua kinachoendelea ni nini kati ya wewe na Ndembo. Na Shadow alinilazimisha sana kufanya vile, lakini sio kumpenda mume wangu.
Ukweli upo unaohitaji baina yangu mimi na Ndembo? Eh?
Ambao mpaka ifike hatua ufanye mapenzi na Shadow.
Mume wangu, nimeshajua kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na Ndembo. Ulienda kuchukua hela kwa Ndembo ili kufanya mali ya kuniolea mimi, ili utakaponioa uniache Ndembo anirudie tena. Unaona umefanya sahihi kweli?
Sikia nikwambie,
Nilifanya vile kwa sababu na sababu wenyewe nakupenda. Kwa hiyo ndio maana nimefanya chini juu ili mradi nije kukuoa, lakini hatimaye leo hii siamini kabisa. Yaani umenizalilisha, umenivua utu. Angalia sasa sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Mume wangu, sijategemea mimi kufanya vile, ila Shado alinilazimisha sana ili apate kuniambia kila kitu kinachoendelea wewe na Ndembo, na nilijaribu kukataa, na kila nikikuuliza wewe ili upate kuniambia, ulikuwa hutaki kabisa kuniambia. Na Shado aliniambia vitu vingi vya mafumbo mafumbo, na akaniambia usipofanya hivyo sikwambii kitu chochote kinachoendelea kati ya mume wako na Ndembo, na ndio maana nikafanya vile. Mume wangu, naomba unisamehe.
Kwa hiyo wewe unaona sahihi ufanye mapenzi na Shado ili mradi akwambie ukweli? Unaona ni sahihi eh? Ni sahihi au sio? Ila mimi nikwambie kitu kimoja tu katika hili swala, sitalifumbia macho.
Wote nimewaelewa majambo yenu, mimi naamini tushayamaliza. Kwa hiyo nachokuombeni kisichotokea tena lingine yakajirudia rudia haya majambo, mimi kwangu sipendezi nayo. Mimi na mama yenu hapa jinsi tulivyo, sio kama hatugombani, tunagombana, lakini nataka nini? Uvumilivu. Ndoa ina uvumilivu. Sasa majambo kidogo mnashikana, inakuwa mimi moyo wangu hata sipendeze nao. Kwa hiyo basi nachokuombeni, haya majambo nimeyachukua mimi, nimeyamaliza. Sijui mnanielewa?
Ndio baba, tunakuelewa.
Sawa. Mke wangu, umeyasikia haya majambo?
Mimi la kuchangia watoto wangu wote nyinyi nakupendeza. Hakuna mtoto hata mmoja kwenye nafsi yangu ninayomchukia. Na mkishatoka hapa, mkirudi nyumbani, nataka nisikie furaha, nataka nisikie upendo, mnapendana, amani, mnaheshimiana, mke ajulikane mke na mume ajulikane mume. Lakini haya masuala ya kugombana gombana kila siku nikisikia tena, kwa kusema kweli, mimi sijui mtanibebea mbebo gani, kwa sababu mimi sipendi malumbano malumbano. Hata mimi na baba yenu tunagombana sisi, lakini tunaombana samahani, yanaisha, na hatujafika hatua ya kushikana maongoni. Alafu ugomvi mkifuatisha sana ndani ya nyumba, riziki inapungua, inakimbia kabisa. Hebu jaribuni kuleta furaha, alafu muone maisha yenu yanaenda vipi. Lakini mkikaa kelele kelele kila wakati, mwisho wa siku maisha yanakuwa magumu. Na mkifanya kazi ya kushikana maongoni, mwisho wa siku mnakuja kuumizana bure. Maisha tuliokuwa nayo sio
Kweli baba.
Naona mmenielewa.
Baba uko umesikia kama aliyoongea mama yenu, isije kujirudia tena.
Hichi nakuombeni mkae kwa amani, labda na sisi tutaweza kupata wajukuu tukawachekea chekea kidogo kidogo. Hii ndio furaha, najua nimezaa. Lakini kwa magomvi kila siku, na maana mimi furaha itaipataje? Mimi nataka hapa waniletee wajukuu bwana. Sawa mzee Kiutu?
Mimi nimeelewa. Na kwa upande wangu mimi sina shida yoyote.
Basi haina shida. Nisisikie tena jambo linginewe ikawa najirudia rudia.
Sawa baba.
Haya.
Lakini dunia imenigeuka. Kila asubuhi nakumbuka.
Hayo ndio matatizo ya talaka ya mwisho. Yaani ukishapewa talaka ya mwisho, yaani yeye yule mwanamume ni vigumu kukurudia tena.
Nilimtoa mikononi, sasa nimebaki kivulini. Nilitaka kurudi, lakini dunia imenigeuka.